اللهم وفق بلطفك نيتي، وصحح بما عندك يقيني، واستصلح بقدرتك ما فسد مني. اللهم صل على محمد وآله، واكفني ما يشغلني الاهتمام به، واستعملني بما تسألني غدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد، وبلغ بإيماني أكمل الإيمان، واجعل يقيني أفضل اليقين، وانته بنيتي إلى أحسن النيات. Katika mlolongo wa tafsiri ya dua makarimil akhlaq, dua ya tabia nzuri, dua ambayo tunaamini ya kwamba malengo yake makubwa, makusudiwa yake makubwa ni kumlea mwanadamu kufikia daraja na kufikia marhala ni mtu mwenye tabia nzuri, tabia njema za kupigiwa mfano. Haya ndiyo malengo makubwa ya dua ya tabia njema. Dua hii ambayo imepokelewa kutoka kwa mmoja ya watoto wa Mtume, ya wajukuu wa Mtume, mmoja ya maimamu wa Ahlul Bait, Al-Imamu Sajjad Zainul Abidin wa Sayyidu Sajidin Ali ibn al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi. Al-Imamu Sajjad katika dua hii ya kutufunza tabia nzuri ameanza kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe iman iliyokamilika. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa balligh bi imani akmal al-iman. Alafu akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakini, hakika yakini iliyokuwa imekamilika. Alafu akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matendo yake anayoyafanya, mambo yake yote anayoyafanya, basi yawe yametokana na ahsani niyat, na nia nzuri. Mambo yake yote atakayoyafanya kwenye maisha yake, basi sababu kuu na kubwa yawe yametokana na nia ambayo ni nzuri zaidi kuliko nia nyingine yoyote. Tukaeleza ya kwamba nia ni nini na umuhimu wa nia. Wanta biniyati ila ahsani niyat, Mungu nakuomba nia yangu uifanye ni ahsana niyat, vitendo vyangu vyote ninavyovifanya basi visiwe vinatokana na nia mbaya. La, ya Rabbi, nakuomba vitendo vyangu vyote viwe vinatokana na nia nzuri. Leo tutajaribu kuiangalia nia katika riwayat tofauti kutoka kwenye kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Na kutoka vile vile kwenye vinywa vya Ahlul Bait, wajukuu wa Mtume alayhi salam, wakinakili maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi kwa lugha tofauti. Lakini napenda nitabarak na maneno ya mbora wa viumbe, kiumbe aliyekamilika, mwanadamu aliyekuwa bora kuliko wanadamu wote, kiumbe kisichokosea wala kusahau, Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume anasema, ya ayuhan nas innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha au imra'atin yatazawwajuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Katika riwaya maarufu iliyopokelewa na Waislamu wote, Mashia na Masuni, ni maneno haya ya Mtume wakati alipowazungumza masahaba wake katika jambo la kuhama, katika jambo la hijra. Mtume akasema ya kwamba matendo yote anayoyafanya mwanadamu huzingatiwa nia, na kila mtu atalipwa kwa kile alichokinuia. Hadithi hii na maneno haya yanatueleza umuhimu wa nia na roli ya nia katika vitendo vya mwanadamu, ya kwamba matendo anayoyafanya mwanadamu nia yake ni kitu muhimu, malengo yake ni kitu muhimu, Makusudiwa yake ya kutenda ni kitu muhimu. Na katika jambo la hijra, la kuhama kutoka Maka kwenda Madina, kila mtu ana malengo yake. Masahaba waliohama kutoka Maka kwenda Madina kwa ajili ya Mungu na mtume wake, kwa ajili ya kumnusuru Mungu na mtume, basi Mwenyezi Mungu atawalipa kwa malengo hayo, atawalipa kwa nia hiyo. Aliyehama kutoka Maka kwenda Madina kwa malengo ya kwenda kumnusuru Mungu na mtume wake, mtume anasema malengo hayo atayapata. Na yule ambaye amehama kwa ajili ya maisha, basi Mwenyezi Mungu atamlipa kulingana na malengo yake. Yeye hakuhama kutoka Maka kwenda Madina ili akamnusuru Mungu na mtume, la, amehama kwa ajili ya dunia. Basi Mungu hana ugomvi wake na hilo. Na yule aliyehama kwa ajili ya mke, anataka ampate Madina, akibakia Maka hatompata, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi malengo ya kile ambacho amehama kwa hicho basi atakipata. Hadithi inatuonyesha moja ya darsa ni umuhimu wa nia, nia na mahala pake. Na ndiyo unapompata kiongozi wa wachamungu atakayewanyosha watu katika mto wa Kauthar, khalifa wa mtume, imamu wa mashariki na magharibi, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sayyidina Ali anasema an-niyatu asasul amal, nia ndiyo msingi wa amali, ndiyo msingi wa utendaji, ndiyo msingi wa ibada. Nia, malengo, hadaf, goal, anasema ndiyo asasul amal. Malengo yanaweza kuwa mazuri, lakini katika vitendo vikaonekana vibaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kulingana na fikra nzuri na nia nzuri uliyokuwa nayo. An-niyatu asasul amal. Inawezekana mimi nikaondoka kulingana na wajib niliyopewa na kiongozi kwamba niende nikaswali ndani ya kanisa na nikaakti kama vile mimi si Muislamu. Angalia vitendo hivyo. Kwa hiyo ninaondoka hapa ninakwenda kanisani, nimevaa msalaba na nimeikamata Biblia ninaimba na wenzangu, lakini malengo yangu ndani ya kanisa lile yuko mmoja katika maadui wa Mtume sallallahu alaihi wa ale, nimetumwa kwenda kumjua namna gani anafanya kazi ya kuharibu Uislamu. Sasa umeangalia action, kitendo hakipendezi, lakini malengo, nia ya kuingia kanisani ni mbaya? Nia ni nzuri mno. Na ndiyo hapa Ali aliposema an-niyatu asasul Amal. Na Mtume akasema innamal a'malu binniyat. Action, vitendo huenda vikaonekana vya kutisha, lakini malengo yakawa ni malengo mazuri na muhimu na ya kupendeza na ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda. Maulaya wa Sayyidi Al-Imam Al-Hadi Ali ibn Muhammad Al-Hadi An-Naqi salawatullahi wa salamuhu alayhi. Katika fiqhi yetu, fiqhi ya Ahlul Bait, ni haram kwa Muislamu kukaa kwenye meza ambayo juu yake imewekwa glasi ya pombe. Ni haram kwa Muislamu kukaa kwenye meza ambayo juu yake kuna glasi ya pombe. Kitendo hicho ni haram. Lakini ziko hali ambazo unaruhusiwa mu'min kukaa kwenye meza ambayo juu yake kuna pombe. Moja ni katika hali ya kulazimishwa au katika hali ya kuongoza. Kipindi cha mmoja katika wafalme anayeitwa Al-Mutawakkil Al-Abbasi, Al-Mutawakkil, kipindi cha utawala wake alituma askari kwenda kuivamia nyumba ya Al-Imam Al-Hadi, mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Gurupu la askari likaivamia nyumba ya Al-Imam Al-Hadi usiku wa manane. Wakenda wakaweka ngazi, wakaparamia, wakaingia ndani ya nyumba. Walipewa fikra za kwamba Imamu Al-Hadi anawakusanya mashia wake usiku, anawahimiza namna gani wataipindua serikali, alafu kule ndani ameficha silaha. Mfalme Mutawakkil akalazimisha akasema, naomba hali ile ile mtakayompata Ali ibn Muhammad al-Hadi mumlete kwenye hali hiyo hiyo, asibadilishe hata nguo zake alizovaa. Bi abi wa ummi, wakenda wakaivamia nyumba yake usiku wa manane, grupu la askari. Walipoingia wakafika, hawakukuta silaha wala hawakumkuta Shia yoyote. Walichokipata, walimkuta Sayyidi wa Maulaya Al-Imam Al-Hadi amelala ameweka kisogo chake juu ya mto uliotengenezwa kutokana na mchanga na kamkeka kadogo kako juu. Al-Imam Al-Hadi amelala juu yake, amelala kisogosogo. Wakati huo Al-Imam Al-Hadi amelala, akawa anasoma baadhi ya aya za Qur'an, yani anasoma Qur'an huku amejinyosha. Mabwana wale wakamvamia, wakamwambia ajib da'watal amir, sasa hivi toka, mfalme anakuita. Al-Imam Al-Hadi akatoka. Bi abi wa ummi alipotoka akafika kwenye kikao cha mfalme Al-Mutawakkil anayeitwa ni Amirul Mu'minin, ni kiongozi wa waumin na khalifa wa mtume. Al-Imam Al-Hadi akaenda kumpata, yuko kwenye meza ambayo juu yake iko pombe, watu wanalewa, watu wanakunywa pombe. Mfalme Amirul Mu'minin. Akalazimishwa al-Imamu al-Hadi kukaa kwenye meza ile. Wakachukua gilasi ya pombe wakamsogezea al-Imamu al-Hadi. Mutawakkil anamwambia karibu unywe. Al-Imamu al-Hadi anamwambia, katika maisha yangu damu yangu haijawahi kuchanganyikana hata siku moja na kitu kinachoitwa pombe. Mutawakkil akamwambia, sasa kama umekataa kunywa pombe, naomba uniimbie mashairi, sitoondoka hapa, huondoki mpaka uniimbie mashairi. Al-Imamu al-Hadi akamwambia, ana qalilu riwayati fi shi'r, mimi si mtu wa mashairi, yani sijui mashairi hasa kwa undani. Akamwambia, la, lazima utaniimbia mashairi. Alipong'ang'ania, al-Imamu al-Hadi akampa maneno haya, maneno mazuri na mazito ya kutisha. Akamwambia, batu ala qulalil ajbali taharisuhum ghuliba ar-rijalu fama aghnat anhum al-qulali wastunzilu ba'da izzin an ma'aqilihim faudi'u qabra wa bi'sa ma nazalu nadahum sarikhun ba'da ma qubiru aina al-asirra wat-tijan wal-hulalu aina al-wujuhu allati kanat muna'amatan min duniha tudrabu al-astaru wal-qulalu فأفصح القبر عنهم حين سألهم تلك الوجوه عليها الدود يقتتل قد طالما أكلوا طول دهر وما شربوا فأصبحوا بعد طول أكلهم قد أكلوا. La ilaha illa Allah. Imam al-Hadi akatokwa na maneno haya mazito, anamwambia, wako wapi wale watu waliokuwa wanaishi juu ya milima ndiyo nyumba zao zinajengwa? Nyumba iko juu ya kilele cha mlima, mlima umezungukwa ni wanajeshi wanamlinda mheshimiwa na mfalme aliyelala kule juu. Leo wako wapi? Wameondoka duniani na nyumba zao walizozijenga juu ya vilele vya mlima hazikuwanufaisha chochote, hazikuwanufaisha chochote. Watu hao wamekufa. Walipokufa wakaingizwa makaburini. Walipoingizwa makaburini, wadudu wanaoitwa funza wakawa wanakula miili yao. Kaburi likaanza kuuliza, wewe mheshimiwa, si ulikuwa ukivaa vilemba, ukivaa nguo nzuri za kupendeza? Watu wanapokuja kukutembelea hawawezi kukuona wewe, lazima wapitie kwanza watumishi wadogo wadogo. Leo mbona umeingia hapa unaliwa na funza? Alaiha dudu yaktatilu. Vyakula vizuri vizuri ulivyokuwa unakula pale duniani, kuku wa kuchoma, chakula cha kupendeza, biriani, mbona leo unaliwa wewe? Biriani iko wapi? Nyumba nzuri mlizokuwa mnaishi leo adhat mukaffaratan, zimekuwa ni magofu, hazikaliwi na mtu. Mutawakkilul Abbasi baada ya maneno haya mazito alilia, machozi yakamtoka, na akatoa amri kwamba pombe iondolewe, na akamuomba msamaha al-Imamu al-Hadi, na akamwambia kwamba kama una deni lolote naomba unieleze ili niweze kulilipa, na akamtuma mfanyakazi ampelekee pesa nyingi imamu kama vile zawadi. Innamal a'malu binniyat. Imamu hapa amekaa kwenye meza ya pombe, ameonekana amekaa kwenye meza ya khamr, lakini je, malengo ya imamu, hadaf, makusudiwa ya imamu ni kukaa kwenye meza ya pombe? La, malengo yake yalikuwa ni makubwa zaidi na akaweza kuathiri.
Muhimu mno. Nia ni kitu kizito, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapowaangamiza watu walioko katika jamii moja, inakuja adhabu Kigogo au Dar es Salaam. Adhabu inayokuja ni kwa sababu ya watu fulani wamemkosea Mungu, lakini adhabu hii inawaenea watu wote wa Dar es Salaam. Sasa hawa wengine ambao hawajakosea, kwa hivyo na wao pia wanakwenda motoni kama hawa wengine. Mtume anasema la yub'athu nnasu ala niyatihim, watu watafufuliwa kwa nia zao. Ni kweli sote tuliangamizwa Dar es Salaam, lakini je, nia yako ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni mbaya? Malengo yako yalikuwa mabaya? Tabaan, malengo yako yalikuwa si mabaya. Napenda vile vile nisome maneno ya mmoja kati ya wajukuu wa Mtume, Al-Imamu Sadiq Al-Musaddaq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Maulaya Sadiq anasema, ma dha'ufa badanun amma qawiyat alayhi niyya. Hii ni kitu muhimu sana maneno haya. Siku zote nia, malengo, matakwa uliyokuwa nayo katika jambo maalumu, hata siku moja mwili hauwezi kuwa dhaifu. Malengo uliyoyabeba yakiwa madhubuti, nia uliyokuwa nayo ikiwa madhubuti, basi hata siku moja kiwiliwili hakichoki. Ndiyo hii falsafa ukamuona Mtume katika riwayat miongoni mwazo anazozipokea mama wa waumini Aisha, ya kwamba Mtume alikuwa akisimama hata tatafattaru qadama, mpaka miguu inafanyaje? Mpaka miguu inavimba, mpaka miguu inavimba. Mtume anaulizwa, wewe Mungu si amekusamehe madhambi yako? Wewe si huna makosa? Angalia Mtume anavyojibu, anasemaje? Hivi siwi ni mja anayemshukuru Mungu? Mimi namshukuru Mungu, ni taufik. Sasa kwa nini Mtume akisimama mpaka miguu ikivimba? Kwa nini hachoki? Ni kwa sababu ya nia, ni kwa sababu ya malengo. Anachokifanya Mtume anajua nini makusudiwa yake. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Mungu ameshusha aya nzima hizi, anamwambia Mtume, hatujaiteremsha Qur'ani ili usumbuke. Baadhi ya riwaya zinasema Mtume alikuwa akisimama hata kwa mguu mmoja kwa muda mrefu akiswali akimwabudu Mungu. Mungu anamwambia la, falsafa ya kuletwa Qur'ani sio kwa sababu usumbuke upate tabu. Qur'ani imeshushwa kwako ni tadhkira, ni ukumbusho kwa mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanafunzi anayetambua ya kwamba kesho naingia Kwenye pepa, naingia kwenye mtihani, na mtihani huu ni kifeli, basi nitarudi nyumbani, sina tena masomo. Mwanafunzi huyo ana uwezo wa kukesha kuanzia saa 12 jioni mpaka 12 asubuhi. Asubuhi anywe kahawa, saa 1 aingie darasani kwa ajili ya mtihani, na hatosinzia kama atakuja kulala ni siku ya pili yake. Kwa nini? Kwa nini mwili umepata nguvu wa kuweza kukesha na kuchukua zaidi ya masaa 9 au 8 mchana? Kwa sababu ya nia. Ma dha'ufa badanun amma qawiyat alayhi niyya. Mwili hauchoki muda wa kuwa nia, malengo, fikra zako ziko vipi, zinasemaje? Mimi naamini ya kwamba udhaifu uliokuwepo kwa Waislamu katika nyanja tofauti, katika nyanja za elimu, katika nyanja za kijamii, katika nyanja za mawasiliano, katika nyanja za albuhuthu alilmiya, research tofauti, katika mambo ya uchumi, udhaifu unaouona nao Waislamu ni kwa sababu bado nia zao hazijakuwa tayari, bado hawajanuia Waislamu kwamba sasa tunanuia Waislamu tuhakikishe ya kwamba kila mkoa tunacho chuo kikuu cha Waislamu na wala sio chuo kikuu kimoja kilichopo Morogoro. Nia hiyo na malengo hayo wakiwa nayo Waislamu, wallah thumma wallah, Waislamu watachanga shilingi 500, no 500 ni nyingi, shilingi 200 kila Mtanzania, na watahakikisha kila mkoa iko university ya Waislamu. Lakini hayo hayawezekani. Kwa nini? Kwa sababu innamal a'malu, matendo hamwezi kufanya kama hamjanuia, kama hamjapanga, kama hamjafikiria, kama hamjaamua. Waislamu leo kukosa hata zahanati. Nenda kahesabu zahanati za Waislamu, alafu nenda kahesabu zahanati za kanisa Katoliki na zahanati za Lutheran Church. Mamia ya zahanati, mamia ya vituo vya afya, mamia ya mahospitali yaliyokamilika. Hivi Waislamu hawana ghira? Hivi Waislamu ni maskini kiasi hicho? Hata hospitali moja iliyokamilika hawana, ni maskini kiasi hicho? Lakini ni kwa sababu ya nia, malengo bado hayajakuwepo. Uislamu waliokuwa nao hawajakuwa na Uislamu ule ulioachwa ni mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uislamu wa Mtume tunavyosoma sisi, Madina alipofika Mtume, kitu cha kwanza alichokijenga ilikuwa ni msikiti.
Masjidun Nabawi. Na msikiti wa Mtume kama mahala pa ibada palikuwa ndipo ambapo pana kusanya vitu vyote vinavyohusiana na Uislamu. Msikiti ndiyo ilikuwa university ya Waislamu. Msikiti ndiyo ilikuwa mahala panapoendesha serikali ya Uislamu. Msikiti ndiyo palikuwa mahala pakilea jamii ya watu wasiojiweza wa Kiislamu, ilikuwa ni msikiti. Msikiti ndiyo ilikuwa mahakama kuu ya Waislamu. Msikiti ndiyo ilikuwa mahala pa kujivunia Waislamu. Msikiti ndiyo ilikuwa mahala panapotoka tiba ya Uislamu. Leo jaribu kucompare kati ya Uislamu, kati ya kanisa na msikiti. Jaribu kuchukua vitu viwili hivi. Chukua mkono wako wa kulia uweke msikiti, mkono wako wa kushoto liweke kanisa. Alafu uangalie yale ya Mtume leo hii, yako kanisani au yako msikitini? Yako kanisani. Hatujakosea tukisema kwamba Uislamu tulionao hivi sasa sio ule wa Muhammad bin Abdullah. Kanisa, msikiti ndiyo umemlea mtu anayeitwa Ali. Hivi mnamjua Ali? Nani atamjua Ali? Nani atamuelewa Ali? Msikiti ndiyo uliomlea mtu anayeitwa Ali. Msikiti ndiyo uliyemlea kijana anayeitwa Mus'ab ibn Umair, aliyetumwa na Mtume ende akafundishe jamii Qur'ani, kijana mdogo. Msikiti ndiyo uliomlea mwanamke mchapakazi, mama binti anayeitwa Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Msikiti ndio uliomlea mtu anaitwa Muadh bin Jabal. Msikiti ndio uliomlea fulani na fulani na fulani. Magavana wote wa Uislamu wamelelewa msikitini. Kwa ibara nyingine, mikuu wa mikoa wote wamelelewa ndani ya msikiti. Wewe nenda Yaman, wewe nenda Makka, wewe nenda Bahrain, wewe nenda Kufa, wote wamelelewa msikitini. Fil muqabil isal anir ru'asa al buldan aina tarabbau fil masjid am fil kanisa? Aina tarabbau? Sasa ulizia viongozi wa nchi wamelelewa wapi? Wamelelewa msikitini au wamelelewa ni kanisa? Wamelelewa ni kanisa. Sasa kazi ya msikiti leo inafanywa ni nani? Inafanywa ni kanisa. Waislamu, kama msikiti umemlea nani? Naomba niwaulize Waislamu, na wako hapa Waislamu wasome wanasikiliza. Waislamu, kama msikiti umemlea waziri yupi katika mawaziri wa Tanzania? Umemlea mbunge yupi? Lakini liulize kanisa Katoliki limewalea viongozi ya kina nani? Bali mtakumbuka yalipotokea matatizo ya Zanzibar, mashambulizi yaliyofanywa Zanzibar, kama mtakuwa mnakumbuka, akatuhumiwa mmoja katika Waislamu. Kanisa likasema haiwezekani huyo awe ndio amefanya tukio hilo. Why? La kumuua mchungaji au padri Zanzibar, la kumshambulia. Why? Kanisa likasema kwa sababu huyo amesomeshwa ni kanisa, kwa hiyo hawezi kuwa adui wa kanisa. Innamal Biniyat. Waislamu, rudini kwenye malengo. Mtume anaposema a'mal, vitendo ni nia. Nia ni kitu muhimu. Qul kullun ya'malu ala shakilati farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Mtume anapozungumzia nia hazungumzii masala ya nawaitu sawma ghad an adai fard ramadhan hadhihi sana. No. Mtume anapotaja nia hasemi usalli fardha dhuhur arba'a rak'at ma'muman qurb lillahi ta'ala Allahu akbar. La, al-amru a'zamu min dhalika. Masala ni mapana zaidi ya hivyo Sheikh. Nia, malengo, matakwa. Waislamu, nini malengo yenu? Kaangalie, nimewahi natoa mfano mara kwa mara ambao unahuzunisha, lakini inabidi niutoe hivyo hivyo. Mmewahi kuona kanisa likijengwa kwenye mita 20 kwa 15? Ha? Nendeni mkaangalie kanisa Katoliki linajengwa katika ardhi gani? Wai Waislamu wanapotafuta ardhi ya msikiti wanahesabu hatua 20 kwa 20. Wai? Kwa nini haiwi ardhi ya msikiti ni eka 10? Kwa nini? Jamani, si ndio msikiti ule ule wa Madina Mtume aliyoteremsha umbawa mmoja, akatengeneza zawia, akatengeneza ubao, akatengeneza sufa. Mahala hapo akawa ndio anahafidhi watu wasiojiweza na maskini. Si ndio maana ya kuwalea mayatima wasiojiweza wanaoishi kwenye mazingira magumu? Hivi tuna makosa tukisema kwamba wakati wa Mtume kulikuwa hakuna ombaomba barabarani? Ombaomba wa Madina walikuwa wamejengewa mahala maalumu, wanaangaliwa. Kwa nini misikiti ya Waislamu isiwe na focus hiyo, isiwe na malengo hayo? Ndugu zangu, Maulaya wa Sayyidi Zainul Abidin wa Sayyidu Sajidin, katika dua ya tabia nzuri anamuomba Mwenyezi Mungu, anamwambia Mungu, na kuomba vitendo vyangu ninavyovifanya viwe na malengo mazuri, viwe na nia nzuri, viwe na fikra nzuri, fokasi yangu iwe ni nzuri kwa ajili ya Uislamu na kwa ajili ya dini. Maulaya Gharibul Ghuraba, Gharibu Tus, mmoja katika wajukuu wa Mtume Al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi, Abul Hasan Ridha alayhi salam anasema, idha kana yaumul qiyama, itakapokuwa siku ya kiyama, au qafal mu'mina baina yadai, Mwenyezi Mungu atamsimamisha muumini mbele zake, atamwambia stop, simama hapa hapa. Fayakunu huwa alladhi yatawalla hisaba, Mungu atakuwa yeye ndiyo anasimamia kumhisabu huyu mtu. Fayaridu alayhi amala fayandhuru fi sahifati, Mungu atamuonyesha yule mtu amali zake, vitendo vyake, atamwambia angalia vitendo vyako hivi hapa. Mwanadamu ataangalia katika daftari lake. Fa awwalu ma yara sayiate fayataghayyaru lidhalika launo, kitu cha kwanza atakachoona mwanadamu ni yale mambo yake mabaya aliyoyafanya siku ya wakati alipokuwa anaishi duniani.
Pale pale mwanadamu rangi yake itabadilika. Watartaishu faraisu watafza'u nafsu, pale pale viungo vitaanza kumtetemeka. Sio mchezo Sheikh, liqa katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio mkutano mwepesi. Leo unahesabiwa ni Mungu mwenyewe mbele zake, anakuhesabu moja baada ya jingine. Hadithi inasema tartaishu faraisu, unaanza kutetemeka. Kwa nini usitetemeke? Moto unauona ule pale, waburrizatil jahimu liman yara, moto ukasogezwa, baraza yani dhahara, moto ule pale. Mko hapa mmesimama, sauti ya moto mnaisikia. Vipi unaunguruma? Unakabidhiwa kitabu, ukiangalia kurasa za mwanzo zote ni makosa matupu. Siku ya kwanza ulitukana, siku ulimpiga mtu kibao, siku uligombana na fulani, siku ulimkosea Mungu, siku ulifanya kadha. Ndio unachoona kwanza. Kwa nini usitetemeke? Nafsi tafadhaika, fadhaa imekukumba, ni wewe na amali yako. Huna habari hata ya mwanao unayempenda. La ilaha illallah. Yule mwanao unayempenda uliyemzaa ukampa jina la baba yako aliyekuzaa, binti yako uliyempa jina la mama yako unayempenda, mwanao uliyempa jina la mtume wako Muhammad unayempenda ukamuita huyu ni Muhammad bin Abdullah, akitembea unasikia raha. Mwanao uliyempa jina la imamu wako Ali, ukimtaja unamkumbuka Ali. Binti yako uliyomuita Zahra kwa sababu ya kumpenda Bibi Fatima. Sakuni ni mmoja katika Ahlus Sunnah wal Jamaa, lakini akihudhuria darsa za al-Imam Sadiq. Sakuni huyu siku moja akapata mkewe alikuwa mjamzito, akajifungua. Alipojifungua akenda kwa al-Imam As-Sadiq alayhi salam, lakini siku ile akawa hana raha Sakuni. Imamu akamuuliza, mbona umekuja leo huna amani, una nini? Akamwambia, mke wangu alikuwa mjamzito, amejifungua, mimi natarajia nimpate mtu wa kunirithi, yeye ananizalia mtoto wa kike, lakini mtoto wa kike huyu nimemuita Fatima Zahra. Al-Imam Sadiq aliposikia jina hilo akasema, bah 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 bah, ah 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 ah, ahsant, hongera, umemuita Fatima. Ah, Imamu akafurahi kweli kweli, anaambia kwa hiyo huyo ni mama yetu, usije ukamtukana, usije ukampiga vibao, na umuheshimu, ni mama huyo. Naomba salawatu. Imam anaathirika na binti aliyeitwa Fatima, anasema huyu ni mama yetu bwana, usije ukampiga, usije ukamtukana. Ndugu zangu, siku hiyo huyo binti unayempenda hivyo huwezi kumtukana, siku hiyo huna habari naye, ni wewe na nafsi yako. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'anun yughnih, kila mtu ana habari ya jambo lake, hana habari na mwenzake. Yauma tarawnaha, siku hiyo itakapofika mkaiona kwa macho yenu mawili, anayenyonyesha mtoto atamuacha mtoto. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, mjamzito Miezi mitatu miwili mimba itatoka. Sikwambii wale wenye pressure. Watara nasa sukara, watu utaona wanatembea kama vile walevi. Wama hum bisukara, si walevi, lakini hali inatisha ya mazingira ya siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Ridha anasema mtu atapewa kitabu chake, ataona amali zake za kwanza ni zile mbaya mbaya, atafadhaika. Ghafla atakifungua kitabu, thumma yara hasanate fataqiru aino, alafu atayaona yale mambo mazuri mazuri yako. Kuna siku masha Allah aliamka saa 10 akaswali salatu layl, akamlilia Mungu akatokwa ni machozi, thawabu zake zimeandikwa pale ndani. Siku hiyo usiku amekamata tasbihi, anawaombea waumini msamaha. Mungu msamehe mzee fulani, Mungu msamehe mzee fulani, mwenyewe mzee fulani wala hana habari. Amali thawabu zote zimejaa pale. Kuna siku alitembea barabarani akaona msumari, unaweza ukazigonga gari za watu, unaweza ukatoboa matairi ya gari, watoto wanaweza kukanyaga, msumari akauondoa. Thawabu zimeandikwa zimejaa pale. Kuna siku moja alikuwa na shilingi 2, akamuona mjane hana chakula, akatoa shilingi 2 akampa mjane, thawabu zimejaa pale ndani. Kuna siku moja alimchukua yatima akamlea, akamsomesha kuanzia nursery school mpaka primary, mpaka secondary, mpaka chuo kikuu, akamfundisha na maadili ya Kiislamu. Kurasa zimejaa. Muumini akiona yale, fataqiru aino, ataanza kufurahi, atajisikia raha. Tasurru nafsu, tafrahu ruhu, furaha imemgubika. Thumma yanzuru ila ma a'tahu Allah min athawabi fayashtaddu farahu. Mungu atamuonyesha zaidi thawabu zake, furaha itazidi. Ana thawabu nyingi zimejaa, thawabu za kila jambo. Alkalimatu tayyibatu sadaqa. Alikuwa akizungumza na watu, hazungumzi lugha chafu na mbaya, anazungumza na watu lugha nzuri, kama ile lugha ya wanasiasa wanapotafuta kura, lugha safi kabisa. Wazee shikamoni, wazee salamu alaykum hapo, akina mama mmeshindaje, wazima kabisa, thawabu zimejaa. Thumma yaqulu Allahu lilmalaika, halafu Mungu atawaambia malaika, halummu suhufa allati fiha al-a'mal, naomba mlete zile mbao, vile vitabu ambavyo vimeandikwa ndani yake amali allati lam ya'maluha. Naomba ni masikio mawili, zile amali ambazo hawakuzitenda. Qal fayaqra'unaha thumma yaqulun wa izzatika innaka lata'lamu anna lam na'mal minha shay'a. Malaika watamwambia, Mungu atawaambia malaika, sasa naomba mlete vile vitabu ambavyo ndani yake kuna a'mal ambazo wao hawakuzitenda. Malaika watamwambia Mungu, ya Rab, we unatambua, we unajua kwamba sisi hatukufanya chochote kwenye zile mbao, kwenye vile vitabu hatujaandika chochote, kwa sababu sisi ya Rabbi tunaandika mwanadamu anapotenda tunaandika, lakini hawa hawakutenda chochote, sisi hatujaandika kitu. Mungu atasema vileteni vitabu hivyo. Mungu atawaambia fayaqul sadaqtum, mmesema kweli. Nawaitumuha fakatabnaha lakum thumma yuthabuna alaiha. Naomba salawat.
Fiha al-a'mal allati lam ya'maluha. La ilaha illa Allah. Mungu anawaambia malaika, naomba mlete vile vitabu ambavyo ndani yake kuna amali, lakini amali hizo hawakuzitenda. Malaika watamwambia Mungu, ya Rabbi, sisi hatuandiki isipokuwa wakitenda ndiyo tunaandika. Mungu anasema ndiyo, natambua hivyo, vileteni vitabu hivyo. Mungu atasema vitabu hivi hawa walinuia watende, tukawawekea vitabu hivi, hatukuandika kitu. Sasa wekeni thawabu zao. Malaika wataanza kuweka thawabu za nia, mambo ambayo tulinuia, tulifocus, tulitarajia kuyafanya, lakini hatukuweza kuyafanya. Thawabu zitajazwa. Alipotaka kulala usiku, alichukua munabbih, alichukua simu ambayo ina alarm, ina kengele, akaiseti vizuri, akasema saa 10 kamili insha Allah nitaamka kwa ajili ya salatu layl. Amechoka na saumu, usingizi ukamchukua mpaka anashtuka ni adhana ya msikiti, qad qamati sala, qad qamati sala. Hamadi ya Rabbi, alamu imepiga mpaka amechoka, ameizima. Anachukua udhu, anaswali swala ya asubuhi. Baada ya swala ya asubuhi anasimama. Kabla ya kusimama kwanza napenda nikufurahishe. Kabla ya kusimama, Hamadi, nilikuwa nimepanga bwana, kumbe nimeamka bwana, nimeizima simu. Mungu anasema sasa mpeni kile kitabu cha zile amali ambazo alinuia lakini hakutenda, utakabidhiwa. Madhambi yako yale yote ni madogo, vitabu vyako ni vingi vilivyojaa thawabu. Safari yako ni ya wapi? Ni safari ya peponi pamoja na mawalii wa Mungu salawatullahi wasalamuhu alayhim. Alinuia, akaanza kuweka fedha, akatengeneza mkoba maalum, akasema mkoba huu ni mkoba wa Imam Mahdi. Akizunguka tu kwenye shughuli zake, kuna kijimkopo anatupa shilingi 2 pale zilizobakia. Tunamuuliza, we mheshimiwa, huu mkoba wa Mahdi ni nini? Anasema mkoba huu zikifika milioni 2 na kwenda kununua kiwanja tujenge msikiti kwa ajili ya Waislamu. Heka 5. Msikiti huo utakuwa ni msikiti, ndani yake patakuwa na hospitali ya rufaa, Patakuwa na hospitali ya rufaa itakuwepo pale, kutakuwa na section ya wanawake. Ni marufuku mwanamke kwenda kujifungua kwa mwanamume, wala mwanamume kudungwa sindano na mwanamke. Hapa ndiyo mwanzo, ndiyo mkoba huu nimeuita jina la Imam Mahdi. Hela zangu kila shilingi 2 kibakia na Miraj imefika milioni 1, malakul mauti anachukua roho yangu. Siku ya kiyama ninaletewa daftari.